Yaani niko na furaha.
Ni mengi, twende kwa tukaongee kwanza.
Baba, mbona umerudi?
Kwa kweli tuliona hapa jua ni kali sana, tuwezi tukaweza hapa.
Ah, twende fasi nyingine.
Sawa, rafiki yangu, unajua huku mimi nimekuita kwa ajili tupatane. Na ugomvi wetu inabidi uishi.
Yawe maongezi ya amani tu.
Ndio.
Sawa sawa. Sio,
Kwa kweli nimeona tu, lakini yawe maongezi ya amani tu.
usijali rafiki yangu.
Lazima hayo iko maongezi ya amani.
Unaona kama unataka kupata amani tu kwenye kijiji chako, si vile?
Ndivyo rafiki yangu. Na ndio maana mimi nimekuita hapa kwa ajili tupatane. Tunaona kijana wangu huyo amekomaa. Siku yoyote mimi nitaweza fariki, na ndio maana nataka nani kijiji changu kikae kwa amani. Unasikia rafiki yangu? Na ndio maana mimi nimekuita utoke kwa kijiji chako kule ukuje hapa tumalize ugomvi. Ndio hivyo mwanangu?
Ndio.
Sasa rafiki yangu, naomba kwanza unisamee. Najua nimekunyang'anya ile manyama yako yote, nilikuwa nataka nikudhulumu. Wewe peke unajua rafiki yangu. Naomba unisamee sana. Yaani niko chini ya miguu yako.
Kitu kimenidanganya baba kwa maisha yangu ni kitu hii moja tu. Na kitu nimeigundua leo. Baba, nimeishi na wewe kwanza nilikuwa mtoto hadi saa hii. Sikujua mlikuwa mnagombana nini wewe mfalme. Lakini leo nakuja kusikia hivi. Eti mnagombana tu manyama, manyama tu. Lakini kama mfalme angeniambia singejua. Lakini wewe ulikuwa unanificha, ulikuwa unataka mimi nifanyaje sasa?
Mwanangu, nashukuru sana kwa kuuliza hiyo swali. Na jua unajiuliza sana mwanangu.
Ndio maana nimekuuliza.
Na hiyo maneno tutaongelea nyumbani. Subiri kwanza nimalize kikao.
Hapana, mimi hiyo vitu nishavijua. Au huyu mfalme angeniambia singevijua.
Sawa, samani kwa kuingilia kati. Unajua hii ni maongezi marefu sana, mnapaswa kuongea na wewe na babako. Unajua hilo. Kwa hiyo si maneno ya kuongelea hapa.
Sasa rafiki yangu, tuendeleshe mada.
Sawa.
Unajua mimi japokuwa sisi ni wanadamu, unajua wanadamu wanakuwa na kosea. Naomba unisamehe rafiki yangu. Siwezi kuongeza tena hiyo ujinga.
Sawa, mimi kukusamea inawezekana, lakini ni kwa sharti.
Sharti gani hilo rafiki yangu?
Kwenye kijiji chako nimekuona kuna wasichana wengi. Ningependekeza, yaani ni pendekezo tu, sijui kama unaweza kubali ama aje. Unipe msichana mmoja. Msichana huyo mmoja tu. Nimuoe mimi.
Sawa rafiki yangu, sharti lako si ngumu, lakini lazima uongee kwanza na baba yake ya hiyo binti. Yaani nitaita mabinti wote hapa uongee nao.
Msichana sawa, sijamjua vizuri, lakini unaweza ukaleta hapa, naweza nikamchagula na naweza nikamtambua haraka.
Sawa sawa. Frank,
Naam.
pokea amri yangu sasa. Nenda muite dada yako pamoja na ule binti mwingine mkubwa hivi. Wakuje sasa hivi.
Sawa.
Sasa. Rafiki, nimetimiza ombi lako, lakini na mimi nina sharti langu.
Unasema umetimiza na hujatimiza bado.
Wanaenda kuolewa.
Sijui kama atakataa ama atakubali.
Usijali. Mimi ndio mfalme na mimi ndio nimemaliza kila kitu kwa hii kambi yangu. Na najua sharti lako ni rahisi na tena ni ngumu. Na inahitaji na wewe ufanye sharti langu. Unasikia?
Inategemeana na sharti lako lakini.
Sasa sharti langu la kwanza, waachie wanakijiji wangu wote uliowashika.
Wewe umegundua kama ni mimi nimewashika?
Rafiki yangu, usinifanye mimi chizi, na mimi najua. Pamoja na mke wake wa mtoto wangu wote waachilie. Unasikia?
Na mke wako?
Mimi mke wangu najua tu utamwachia upende usipopenda. Unasikia?
Yaani rafiki yangu unaniambia mimi sina akili na wakati ni wewe nakuona unachizika hapo.
Rafiki yangu, mawazo imekuwa mingi. Mpaka nimekwambia umeteka mke wangu. Rafiki yangu, mimi nimeumia sana.
Yaani umesahau kama mke wako ameshakufa.
Nilikuwa nampenda mke wangu sana. Yaani tuachane na mada, nitaumia hapa hivi. Prince, nenda onane na mke wako kwani rafiki yangu ameniambia eti kama amekuja.
Sawa sawa.
Uende naona ile mti unapenda kukutanana naye na kizani yako hapo. Nenda utakutanana naye.
Sawa.
Nimetuma walinzi wangu waende wakamwoche pale.
Sasa.
Sana. Nimependa kufurahi kwako.
Sasa rafiki yangu, yani
Junior.
Sasa nimekuita hapa sasa, rafiki yangu, tekeleza.
Mimi nimechagua huyo hapa. Sijui Joy, sijui nani, sijui jina lake.
Joy, umebaitika kuolewa na mfalme, sijui kama utakubali.
Mimi
Sababu gani?
sijatarajia kuolewa naye, lakini si shida.
Sasa rafiki yangu, nendeni muongee chemba, mwelewane, alafu utakuja kunieleza.
Hapo sawa.
Utanikuta kwenye umati wa watu kwa ajili nahitaji tutangaze ndoa kwa ajili kuna watu wenye mimi nitaalika wakuje washuhudie hiyo ndoa yenu.
Hamna shida.
Sasa na utimize ndoto yangu.
Mume wangu, mume wangu.
Mimi nimekumisi sana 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 sana. Kwanza kuna kitu mimi nataka kuja kukuambia, tukae kwanza chini kwanza. Mfalme, kuna vitu viwili. Utakuwa furaha hizi mbili. Tumeungana, nimepatana na wewe, na tena kuna kuko harusi kwenye ufalme.
Harusi?
Kuna harusi. Ule rafiki yako anaolewa na ule mfalme ile kijiji kingine. Sasa tukitoka hapa tunaenda kwenye kikao na sherehe hapo inafanyika. Kwa hiyo tutoke hapa sasa hii tutuongea mambo mengi. Twende kwenye sherehe. Nasikia? Twende. Nishike kama mtu hapo.
Acha kwanza nitangulize samahani kwa maana ni mambo ya kushtukiza. Najua umeshtuka sana kwa kusikia hilo jambo ya kwamba nataka kuoa. Lakini kusema ukweli mimi nakupenda tu. Nakupenda sana. Nakupenda sana.
Ngoja kwanza nikuulize. Hivi venye umenifuata mimi, haujaona wanawake wengine tu tofauti na mimi?
Wanawake wako, unajua ukiona ndege, hiyo ni kwa mfano kwanza, natanguliza kwa mfano. Unaona ndege unaweza ikaacha miti yote, lakini utaona itakuja kutoa kwenye mti huo mmoja tu. Unaona? Na hapo nimetumia hiyo mbinu. Nimekuja kutoa kwako.
Nikuulize. Mbona umenifuata? Nina kitu cha thamani kwako kama gani?
Unajua si eti vya samani, hapana. Mimi nakupenda yani.
Ngoja nikwambie, najua unanipenda. Nataka nijue umenipendea nini.
Nimekupendea nini? Mimi nakupenda nikuoe uwe mama watoto wangu. Unaona? Yani kwenye Biblia imeandikwa endeni, unajua hata Biblia imeongea hivi, endeni duniani mkaijaze dunia. Hayo ni maandiko yanayosema.
Nimekuelewa?
Bariki. Nikuoe. Sasa fanya hata kwa tendo basi.
Junior! The Junior! Sasa waskari wangu na kwenye kijiji chetu, mfalme jirani na binti wetu wataoana baada ya siku fulani. Najua tuko na furaha sana. The Junior! Prince, simama mtoto wangu.
Unaona mtoto wangu huyo, kesho ndo atarisi ufalme wangu na mke wake iko pale vile amerudi. Nahitaji mwana kijiji.
Ndio.
Nahitaji ushike mtoto wangu, yani akuwe na nguvu kwenye hiki kijiji, unasikia? Sawa mfalme, rafiki yangu njoo hapa ujitambulishe, najua watu lazima wajue, si ndio hivyo?
Wanakijiji oye!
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 Sawa, najua mnitambue kwa majina, naitwa MG Lodi. Kijiji.
Search the Junior Studio YouTube